Okay guys, how are you? Okay, tunaendelea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa ninavizungumza, kuna baadhi ya wasanii wanakosea, na msanii mmoja wapo alikuwa ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivi ni vitu gani sasa? Ukiangalia kwa mfano nimeshaelezea kuhusiana na Rayvanny, nimeelezea kuhusiana na nini. Hii video ni ya pili. Kwa hiyo katika vitu ambavyo wanatakiwa wasanii wawe, kwa mfano kama mtu msanii ametoa nyimbo yake kama hii hapa, Naanzaje Diamond, sawa? Hapa lazima kuwe na maelezo ya hiyo nyimbo. Kwa mfano ukiangalia huyu ameandika to get the song here. Kwa hiyo hapa ameingia stage ya pili ya kuonyesha sehemu anawapa platform ambayo wateja wake wanaenda kuchukua, ambayo kitu ni kizuri. Lakini hapa alitakiwa aanze na nyimbo. What is Naanzaje? Naanzaje yenye labda Naanzaje yenye nyimbo ya maadhi ya Tanzania inahusu kuhusiana labda mwanamke au vipi, basi mistari miwili mitatu inatosha. Baada ya hapo ndo angeonyesha hii platform sehemu gani ambayo inapatikana. Labda inapatikana Tidal au inapatikana hapo Music, au inapatikana Boomplay au wapi wapi wapi, zile sehemu zote nitakiwa aziandike hapa chini. Kama Beyonce ambayo nilikuwa nimeonyesha kwenye video iliyopita. Kwa hiyo hizi zote zigetable Tandale sijui ni hizi zingine zinakuja kwenye kolamu inayofuata chini, kwa sababu hazitakiwi ziingiliane sehemu inayopatikana na wewe msanii, kwa sababu kitu cha kwanza inahusiana na nyimbo, msanii umetoa nyimbo gani, lakini inayofuata chini ni zile sehemu ambazo zinapatikana. Sehemu zinazopatikana inayofuata tena chini ni sehemu ya wewe. Kwa mfano kama hii mitandao ya kijamii Instagram, sijui get Tandale album, kwa mfano kama hii ilitakiwa ije huku tena chini, sio huku juu, sehemu hiyo na hiyo na hiyo. Haya, kinachofuata hashtag ameziweka hizi hapa. Hashtag haina shida, sio lazima ikae kati, tunaweza kuweka chini. Naanzaje Wasafi, naanzaje which is nice. Hashtag zikiwa tatu nzuri, tatu na kuendelea. Vitu vizuri sana, kaanzia Diamond yeye mwenyewe, Wasafi na naanzaje. Manake ukimtafuta Diamond unakuja, kama Diamond umemsahau umeweka Wasafi, anakuja naanzaje. Kama jina tu hilo hilo inakuja. Kwa hizi tags zipo, kwa mfano kama keyword zetu au Wasafi Rayvanny zini, okay, hizi keyword ambazo alikuwa ameziweka, labda hizi ni keyword ambazo alikuwa ameziweka kipindi ambapo ana upload hiyo nyimbo. Wana ameweka JJ Simba, Wizkid, Davido, ili mradi kupata watu wengi ambao wanatafuta. Lakini tag hizi ni nzuri sana, zinakuwepo, huwa zinakuwepo hapo. Haya. Haya, sehemu inayofuata ni lyrics. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kuandika lyrics. Alikuwa anahitaji kuandika mashairi ya nyimbo yake hapa kwa chini, au baada ya maelezo ya nyimbo, baada ya sehemu inayopatikana mashairi ya nyimbo. Maana huyo anakaa mara nyingi hapa kwenye hii sehemu. Yaani ukishamaliza tu kwenye hizi platform zake, chini yake ndo mashairi yanakaa. Au inawezekana ukitoka tu maelezo ya nyimbo na sehemu nyimbo inapatikana, lyrics lazima ziwepo. Kwa nini? Hiyo ukiweka lyrics, maana yake uzuri unaokuja kwako ni kwamba badala ya nani wako nani huyu nani viewer wako ambao ni mteja unayemhitaji hapa kuongezea views, baada ya kwenda kwenye YouTube nyingine, channel nyingine, kwanza kusoma yale mashairi ndani na nyimbo yako, anaweza kuja kusoma hapa kwa chini. Okay guys, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kikubwa zaidi mimi nilikuwa namsisitizia video hii nimeiunda kwa ajili yake. This one, hiki kitu hiki. Yaani hiki ndio huwa kinanikera mpaka basi. Nilishamtumia video, naona nilishamtumia DM. Alipata DM yangu na alisoma. Ila alichoenda kufanya, alienda kubadilisha kwa wale wafanyakazi wake. Rayvanny muona amebadilisha, lakini yeye bado hajabadilisha. This is, yani hii ni disaster hii kwa msanii mkubwa kama Diamond. Unawekaje Gmail mzee? Hadi salamu mwenyewe ndio huyo nani wake sijui. This is stupid. Yani utakiwa uweke Gmail. Yani wewe unatakiwa uweke ile Wasafi na nini na nini kama ilikuwa kwa Rayvanny, au wewe mwenyewe utafute server yako uweze kulipia. Kama jina lako Platnumz ni kubwa, kwa nini usilipie server yako? Unaenda kutumia server za Google mzee? Yani hii inanikera. Yani nikiona nilimwandikia hadi message lakini bado hataki kubadilika. Hata kama watu wanaijua hii, wao wanakufuatilia. Lazima watu watabadilisha hii na wao. Kinachofuata ile ulikuwa una uwezo wa kuweka website yenu, mkaanzisha website yenu, lakini still nice itakuwa ni hii sijui link dot. Okay, haina shida, lakini hiki ndio kitu ambacho nataka mimi. Hii yani ibadilishe, this is disgusting. Hii yani inanikera mpaka basi. Haiwezekani msanii mkubwa kama wewe unakuja kuweka vitu kama hivi. Yaani vitu kama hivi havitaki kabisa yani. Yaani havitakiwi, hutakiwi uonekane. Yaani una Gmail mzee. Unatangazia biashara ya Google hakulipi chochote. Wewe Google hawezi kukulipa yani kwanza. Yaani unakulipaje kwa Gmail? Gmail hizi watu.
Hii inanikera. Katika vitu vinavyonikera, hamna kitu kinachonikera kama unatumiaje Google. Wewe una kampuni kubwa, una kampuni ya Wasafi, una label yako ya Wasafi TV, radio pamoja hata. Kwa nini utumie hii? Tafuta server utengeneze at diamondplatnumz dot fulani, basi inaendelea hiyo. Wewe mwenyewe unajua hivyo vitu vidogo sana hivyo. Waambie hao social media managers wako wabadilishe hiki kitu. Kinanikera, yani hamna kitu kinachonikera kama hiko. Okay guys, kwa wasanii wote wengine hebu jaribuni kubadilika, yani unajua ukibadilika hivyo vitu vina, unaweza kuona hapa ni kitu kidogo lakini ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa wavifanye ili wawe waonekane professional. Bila kufanya hivi vitu utakuja kuona ni vitu vingine ni, yani unaweza ukahisi this is what. Yani unaweza kuona hivi vitu ni vya ajabu sana, lakini ndio hivyo vinasaidia sana kwenye haya mambo yetu. Okay guys, have a nice day. Nilikuwa naelezea kuhusiana na hilo tu, watu wanaweza kubadilisha hivyo vitu ili muda waweze kuonekana professional zaidi na sio janja janja. Kwa hiyo kwa wasanii wengine nao wanaweza wakaiga hivyo vitu. Nimeshaelezea kwenye video ya kwanza, hii ilikuwa ni video ya pili tu ya kuweza kukamilisha kitu gani ambacho nilikuwa nimekiongea kule. Okay guys, tunaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nimeaga lakini inabidi nirudi tena. Sasa nilikuja kumtafuta King Kiba. Sasa this is amazing. Umeona eh? Kitu ambacho nilikuwa nazungumza na nazungumza muda wote kwa wasanii wote. Hebu angalia kwa Ali Kiba. Sawa? Angalia Ali Kiba jinsi alivyokuwa amefanya. Umeona? Music video by Ali Kiba performing Bwana Mdogo featuring Patoranking only. Umeona, this is what I was talking about. Yaani hii ndo description ya music ya nani yako. Tena nahisi huyu ameitoa yuko, sijajua yule 7 alikuwa ndo manager wake, I don't know, lakini she's very smart. Yani she's very smart lady. Yani she's very smart. Kwa hiyo hizi umeziona hizi descriptions zilivyokaa. This is what I was talking about. Maana nilikuwa nimemsearch na Ali Kiba nione amefanya nini. Umeona this? This is it. Lazima uweke description ya video. Yani lazima uweke. Umeona hii? Kinachofuata easy platform stream download, hii hapa Ali Kiba profile. Okay. This is bora. Kwa hiyo sasa yani hii ndio nilikuwa nazungumza hii. Umeona hii? Yani unafuata professional. Follow social media. Umeziona zilizozipangilia hivi. Aliyemfanyia hii kazi, this is great. Yani hapa nampongeza. Official YouTube channel. Umeona sasa hii ngoma inavyoenda. For more information, yes, tunakuja sasa. This is disaster kama ya Diamond Platnumz. Wewe Ali Kiba na wewe unatumiaje Gmail mzee? Yaani nyinyi wasanii wa Bongo mnaniuzi sehemu tu moja. This is it. Hii ndio sehemu ambayo kwa huko kote amepatia hadi nani umeziona hadi tags ameziweka. Umeona Ali Kiba, Patoranking, bwana mdogo. Very nice. Amekuja kuferi sehemu moja tu. Only this e-contact inabidi mbadilishe. Kwa nilikuwa namponda Diamond Platnumz, Ali Kiba naye umeona eh? Contact unabidi ubadilishe. Utakiwa utumie Gmail mzee. Yaani Gmail, disgusting. Yaani inanikera nikiona hapa. Yes, kwa sisi wengine ambao hatuna, sio wanamuziki wakubwa kihivyo, sio nini, haina haja kwetu sisi, lakini kwa nyinyi wasanii hamtakiwi hata kidogo kuwa na Gmail. Nyinyi wasanii wakubwa sana, booking hazitakiwi zifanywe kwenye Gmail. Mnatakiwa muwe na nani zenu, email zenu. Email hizi kulipia, wanalipia 2000 tu, wanalipia $1 au $2 kwa mwezi. Wengine wanalipa mpaka $12 kwa mwezi. Ni hela ambayo nyinyi hamwezi kushindwa ku afford mkizitumia email professional. Yani mnaonekana professional. Utakiwa utumie email ya Gmail, sijui Hotmail, sijui wadudu gani. Piga chini, tafuta server yako uende ku subscription ya hizo server ni bei rahisi sana. Unatengenezwa server yako, unatengenezwa website yako inaendana na hiyo server yako. That's nice, jina lako. Yani hiko ndio kitu kinachotakiwa. Nimependa huku kwenye description nimeziona hizi alizoelezea description ya muziki upoje, umeshutiwa wapi, sehemu gani unaweza kwenda kupata hii kwa ajili ya wananio viewers wake, umeona eh? Na follow social media yake inafuata. Inayofuata baadaye kuna contact, sawa?